Pamechanwa. Na ni kama tukio lilikuwa linafanyika mimi nikiwa usingizini. Wazi wa kile kidonda, labda unaweza ukaingiza ngumi yangu au mwanaume akaingiza mkono wake ukaingia paka hivi, ukaingia ndani, anaweza kuvuta. Kwa wazi. Mimi natapatapa, hata nitakunjua hadi shuka kwenye kitanda na yaani unatoka nasikia maumivu ni makali sana.
Ya mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hakika kuna mambo ambayo yanastaajabisha sana ambayo yanaendelea ndani ya mwili wa huyu binti. Hakika naomba tuendelee kumwombea. Niko na Hawa, tumemsikia mama yake. Mama anaongea kwa uchungu kwa sababu yeye ndiye anayejua uchungu wa binti yake. Tuzungumze na Hawa kidogo, japo washukuru kwa kile ambacho mmefanya kwake kipindi hiki ambacho ni kigumu kwake, kwa sababu tunajua hata ukiwa na milioni ngapi za fedha, ukipata matatizo mwaka mzima lazima utatetereka tu, na ndio maana unasikia watu wanauza mali zao ili kuokoa maisha ya jamaa ambaye amekuwa ni mgonjwa. Ndio haya yametokea kwa familia ya Hawa. Hawa, pole tena.
Asante Dafroza.
Unajua ni mrembo sana,
Asante.
au kuna mtu anakuonea wivu?
Sijui, anajua yeye na Mungu wake.
Kuna mtu uliwahi kumkosea Hawa? Unajua kabisa uliwahi kumkosea kitu kikubwa ambacho yawezekana huyo mtu akapiga magoti akasema Hawa na augue. Ulishawahi kumkosea mtu yeyote?
Hapana, sijawahi.
Kuna mtu yeyote alishawahi kukuambia nitakuonyesha?
Hapana. Kwa kukumbuka, hapana. Sijawahi kukorofishana na mtu au kukazana mpaka kufikia hatua ya kutoleana maneno makali ya hivyo. Hapana, haijawahi kutokea.
Yaani nimeangalia kidonda chako leo ni kama kinaendelea kuzidi. Unajisikiaje sasa?
Kiukweli maumivu mimi ninayo kila siku, lakini kuna muda nakuwa sitaki kuonesha kwa watu wa karibu, nakuwa naumia mwenyewe. Nikiona labda nimezidiwa ni makali, niko na mama au wadogo zangu au ndugu zangu, nitatoka labda nje, nataka nikae mbali nao niweze kuyaumia mimi mwenyewe, kwa sababu mostly nikiwa na maumivu naona wao wanatapatapa kuliko mimi. Utasikia wanahangaika tufanye hivi, labda tuende ukachome sindano au nini. Na mimi nimeshachoma sana sindano, mwili wangu wote ni mchungu. Maana operation yangu ya mwisho mishipa ilikuwa inakosekana mpaka, yani kuna sehemu zinatafuta mishipa ambazo mimi sikuwahi kudhania kwamba nitakuja kuwekewa mshipa sindano sehemu hiyo. Ila ndio ilikuwa kwenye kuokoa uhai. Ila maumivu bado ninayo. Na maumivu hayana sugu kwa kweli. Mtu kwamba umekuwa unayavumilia ila hayazoeleki. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sina namna nyingine ya kujibu.
Hawa, pole. Unajua watu wengi sana wanakuombea na kuna watu pia mmoja kanitumia DM kasema wana kikundi cha watu 6 wamefunga kwa ajili ya kukufanyia dua. Na kuna wengine wamesema tunakwenda madhabahuni kulia juu ya Hawa. Wengi wanasema pia hawakuwa wakijua kama bado unaumwa kwa sababu yawezekana ulipotea, sielewi, lakini watu wengi walikuwa wanadhani ushapona. Na katika comment nyingine kuna watu wanasema huyu asomewe dua, lakini tulivyoongea na mama amesema mlishasoma dua sana. Hebu nikurudishe nyuma kidogo Hawa. Mama anasema kuna siku uliamka ukakuta tumbo limechanwa kama kisu. Unakumbuka nini?
Ni kweli. Nachokumbuka mimi baada ya kuamshwa, maanake yaani hiyo usiku nilikuwa nimelala, ni tabia ya mama yangu. Aamke labda anishike, sijui anakuwa anaogopa labda atakuta nimekufa. Mpaka urespond ndo ataona sasa naye arudi kulala. Kwa hiyo alivyoniamsha nikaamka, nilikuwa kama nina maumivu ila najua sinaumwa tumbo kawaida. Nikaamka nikaenda uani, nakumbuka ilikuwa kama sio saa tisa, saa 9 hiyo usiku. Kwenda uani nimejisaidia haja ndogo, nimerudi sebuleni, nilikuwa nimelala sebuleni.
Sasa nilikuwa na bana tumbo na mkanda. Kwa hiyo mama ananilazimisha kufungua mkanda tumboni. Kwa nini nifungue? Fungua mkanda. Nikaona mama amekuwa mkali. Sijui kwa nini anataka nifungue mkanda. Basi nimefungua mkanda kiukweli. Mimi binafsi mwenye tumbo nilishangaa sana. Kwa sababu nilikuta kwenye tumbo langu waga wenyewe wanasema madaktari na ngozi ya kutengeneza makovu. Baada ya operation ile ngozi inakuwa kama inavimba. Pale labda urefu huu pako wazi.
Pamechanwa, pamefumka.
Yaani unajua ile kuchanwa kule ni kama vile si ukikata kwa kisu na maana unakata kwa usawa patalingana. Kwa hiyo pamechanwa. Na ni kama tukio lilikuwa linafanyika mimi nikiwa usingizini. Hata damu tuliokuta ilikuwa ni damu, yani ni damu ya kidonda kipya fresh kabisa. Mama yangu kuona ile nikaona kama anapoteza, anataka kudondoka. Nikamwambia wadogo zangu, hebu mshikeni mama, kwa sababu ana matatizo ya moyo, sukari, figo. Sasa nikaona huyu anaweza akafa, mimi nimebaki hapa. Kwa hiyo kumshika wakamkalisha. Akaenda kumuita kaka yetu mkubwa. Kaka yangu mkubwa alivyoona pale alicheka kwa kustaajabu kwa kweli. Akapiga picha akawatumia wanandugu, wanandugu wenyewe walikuwa wakiangalia ile kitu wanashangaa inawezekanaje.
Na hapo ulikuwa una muda gani tangu utoke kwenye operation?
Nilikuwa nina miezi 4.
Kwa hiyo hapo kidonda kilikuwa kimeshapona.
Kwa nje hivi ilikuwa sawa, lakini kwa ndani sio unasemaga kidonda kinachelewa kupona. Lakini kwa nje ilikuwa imefunga. Baadaye tulienda hospitali kwa sababu tulikuwa tunaogopa kutembea tumbo liko wazi. Yaani wote walikuwa wananiogopa. Hata nikikaa hivi yani unaona labda naweza nikakaa utumbo ukatoka. Tumeenda hospitali, wakanipokea vizuri. Sasa wanauliza umeukuaje? Yaani ilikuwa wananilazimisha labda niseme uongo. Nimepigwa na mtu amenichoma kisu ama nimefanya. Naambia mimi sijapigana. Yaani nadhani hata ningekuwa nimepigana na mtu nimechomwa kisu nisingeletwa hapa naweza kuongea. Basi wakataka PF3, daktari akaogopa kiubinadamu. PF3 sasa nawaambia nini? Wakaja maaskari pale kutoka Kisutu. Wananihoji, umepigwa? Nikamwambia mimi sijapigwa. Wananiuliza labda una passport ama umeshawahi kusafiri. Nikamwambia sehemu pekee nimesafiri ni kwenda India. Hata mkiangalia kibali changu ni kibali cha visa ya kwenda kwenye matibabu. Kwa hiyo ikaleta shida, nikampigia simu kakaangu. Na nipo kwenye maumivu kwa sababu uwazi wa kile kidonda, labda unaweza ukaingiza ngumi yangu au mwanaume akaingiza mkono wake ukaingia paka hivi. Ukaingia ndani, anaweza kuvuta. Ilikuwa wazi. Mdogo wangu alinipigia simu kwa sababu mimi nilikuwa Mwanza. Mwanza ni nyumbani.
Yeye alikuwa wapi?
Yeye alikuwa Dar es Salaam na mama. Akaniambia nimeota ndoto sio nzuri.
Kipindi hicho bado hujachanwa tumbo?
Ah, bado. Nikamwambia na mimi nimeota ndoto sio nzuri. Kwa hiyo tuliota wote usiku mmoja. Nikamwambia mimi nielezee ndoto yako. Akanielezea. Sasa nikawa nawaza sijui na mimi nimwambie ndoto yangu, lakini naogopa sijui nikimwambia atamwambia mama. Ila nikamwambia lakini usimwambie mama.
Ambapo ndoto yako ilikuwaje?
Yaani mimi niliota mwanamke ananichoma kisu. Na alivyokuwa ananichoma usingizini, lakini kiliingia. Kwa sababu nilipata maumivu usingizini na nimeshtuka saa 9 usiku. Nimeshika tumbo. Nikahisi kama natoka damu. Kujiangalia nikaona hakuna damu, lakini nina uchungu kwamba kitu kime, yani kama umeumwa sungusungu, ikitoka kile kiupele kina uchungu. Nikahisi na uchungu kama yani nimechomwa kweli. Alafu huyo mwanamke alipokuwa ananichoma ananiambia huyo mdogo wako hawezi kukusaidia ama nitakukomesha. Huyo mdogo wako ambaye anakuotea. Yaani kama ndio ulinzi wako kabla hujafanyiwa kitu anakuambia. Ni kama unaenda kwenye maombi au mnafanya dua, mnaenda kuambia jamani ndoto za hivi. Kuna visomo vina Waislamu sisi, hata Wakristo pia. Wana imani ukipata ndoto za ovyo unazikemea kwa maombi, kwa visomo, kwa vyovyote vile. Nikamwambia mimi nimeota huyu mwanamke ananiambia atanikomesha, hata wewe unayeniotea huwezi kunisaidia.
Ukamwambia mdogo wako?
Yes, nikamwambia lakini usimwambie mama. Sawa, naye sijui alishindwa, aliogopa, akabidi amwambie mama. Ila mama mimi akiniuliza mimi namficha. Namwambia mama hamna, mimi siumi. Nikaanza sasa kupata bleeding. Ile bleeding ilikuwa ina harufu kali sana.
Ilikuwa inatoka kawaida.
Lakini sasa ilikuwa sasa imezidi, hata nikawa siwezi kukaa na mimi binafsi nikawa najiogopa kukaa na watu. Kwa sababu ilikuwa sio hedhi yangu. Lakini nikamwambia tu mdogo wangu, lakini nikamwambia usimwambie mama. Mamangu mdogo alipokuja kuniona akampigia simu mama, akamwambia mama, yule binti asije kuwa na kansa. Hali yake sio nzuri na hataki kukuambia, na damu anayotoa ina harufu kali.
Endelea tu, haiwezi kuingia.
Damu anayotoa ina harufu kali.
Yaani ulikuwa ukibleed unajisikia hata we mwenyewe?
Nilikuwa najisikia. Nilikuwa najisikia ile ikaninyima uhuru mimi. Yaani unaweza ukaja kwa mapenzi, nimekumisi mdogo wangu, lakini naogopa kukaa nawe karibu kwa sababu kama mimi najisikia mtu ambaye wa karibu yangu atakuwaje. Kwa hiyo ile ilifanya mimi mwenyewe nikajitenga. Hata mdogo wangu ile labda nikikaa naye karibu, nitajaribu tu kumuuliza, namwambia niambie ukweli, usinifiche. Unasikia harufu usikii? Atakuangalia baadaye atasema ndio nasikia. Ile ikawa iliniingia, ikawa inaniuma, lakini nikawa tu nikaishi nayo. Kwa hiyo mimi usiku nilikuwa silali. Nashindwa hata kuongea mengine.
Mdogo wako wakati anakwambia huyo mwanamke alienda kumkanya kwamba hata hawezi kukusaidia, lakini pia wewe uliona pia mwanamke akikwambia huyo mdogo wako hawezi kukusaidia chochote. Yeye mdogo wako alimgundua huyo mwanamke?
Hapana kumgundua. Hata mimi sikumgundua.
Na wewe ni Muislamu, lakini nguvu za giza sisi tunaambiwa hata kwenye Biblia zipo, hata kwenye Qurani tunaambiwa zipo, lakini japo serikali yetu ndo haiamini, na sio serikali yetu tu, serikali nyingi haziamini kama kuna nguvu za giza. Nyie na familia yenu, hili nadhani mmeshajaribu kwenda na upande mwingine, kuna nini ambacho mmegundua?
Yaani ni tuseme ni nguvu za giza, kwa sababu mpaka watumishi wa imani tofauti na mimi wa Kikristo ni manabii. Nikifanya labda hivi interview akiona ananipigia, yeye anakuambia kama vile amekuzaa, anakujua mpaka tatizo ulilonalo. Kuna mambo ya uchawi, ya kishirikina, ni kufanya maombi sana, kukemea hizo roho chafu. Maanake hayo ni maroho tu machafu. Mwenyezi Mungu wenyewe wanasema Mungu haui. Mungu hatatesi mja wake. Kuna watumishi walikuwa wananiambia hivyo. Kwa hiyo ni kukemea. Wao kama wako mbali walikuwa wananipigia, labda ataniambia nishike maji, ombea hayo maji, huo unakunywa. Na kuna baadhi ya watumishi mpaka leo hii nafanya nao maombi. Na jana kuna rafiki yangu alikuja kuniona akanipa namba ya mtumishi mwingine. Akasema usiache kumpigia. Nikampigia, nikafanya naye maombi mpaka hivi nitaenda tena nimpigie nifanye naye maombi. Kwa upande wa Waislamu hata wao walikuwa wakiona wanasema huo ni shetani, ni ushirikina. Kwa sababu kwa sisi Waislamu tuna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa, tunaambiwa hivyo. Kwa hiyo alitibiwa kwa Qur'an, lakini alifunguliwa kwa baada ya kufungua ule uchawi ndo akaweza kutibiwa kwa maneno ambayo yapo kwenye vitabu vyetu. Mimi naamini haya mambo ya giza yapo. Kama mtu hajakufika Dafrola huwezi kuelewa. Hata mimi nilikuwa sielewi. Kuna vitu vingine nilikuwa naviona kwenye movie. Lakini nikikaa namwambia ndugu yangu hivi kumbe haya mambo yapo. Nimeyaona kwangu. Natembea, nilikuwa natembea ukitoa ile bandage unaona wadudu wanatoka. Na mimi nilikuwa nikiona nacheka. Lakini mdogo wangu siku ile hali ilimchanganya akatoka pale, ananiambia wewe Dahawa, unacheka unatoka wadudu tumboni. Nikamwambia sasa nifanye nini? Siwezi kuligawa tumbo langu. Ni hali nimeiona sasa hivi inakaribia wiki, lakini ni yangu, nitafanya nini? Mama yangu alikuwa hajui. Hata wakati wa dressing nilikuwa na, kwa sababu mimi naijua hali yangu, nguo ambazo nilizovaa zote Dafrola, nikikuletea sasa hivi ile nguo ivae, harufu imebaki hata kama zimefuliwa. Kwa nilikuwa naomba manesi, naomba kwa hali yangu hii ndugu yangu yote asiwepo, atolewe.
Kiubinadamu hata ingekuwa ni wewe ni dada yangu, ni hali ambayo huwezi kuivumilia. Sasa mamangu alivyojua nimetoka hospitali akaniambia, mwanangu, unatoka wadudu uniambie. Niliona ameliongea hilo neno kwa uchungu sana. Nikamwambia yeye mama, mimi siumii, yani naona ni kawaida, lakini aliumia. Na madua, tunaendelea na dua. Maombi ya pande mwingine tunaendelea mpaka leo, yani kama ni watumishi wananipigia simu, wengine mpaka video call wanataka kuona tumbo waniombee. Japokuwa huwezi kumuonesha kila mtu, lakini tunaendelea na dua za pande zote mbili. Sichagui maombi ya Mkristo ama ya Muislamu, wote mimi naombewa na ninakubali, na Mwenyezi Mungu naamini anaona nia zao. Kuna watu mimi wananipenda Dafrola, sijui mtu anakuambia nilikuwa naona tu unaongea hivi lakini nilikuwa nakupenda. Anakuombea dua ambayo mimi nikisikia nafarijika sana. Kwa ninapokea, nawashukuru sana wakubwa wadogo wote wanaoniombea. Naamini wananiombea kwa moyo mmoja. Wanaumia, yani wao wamevaa mwili wangu. Wanaona kama mimi ni wao, wanaumia na hali yangu, ndio maana wananiombea, wanatamani nisimame niwe kama wao na zaidi.
Kama kweli uchawi upo na kuna mtu amekufanyia hiki ambacho kinaendelea kwenye mwili wako sasa, kuna mtu amesababisha mateso hayo unayopitia sasa, yawezekana pia anakuona kwa sababu ni binadamu ambaye hatujui anakuonea kupitia simu yake, hatujui anakuona kupitia kompyuta au TV. Kama anakuona, una kipi cha kumwambia?
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.